Sasa mimi rafiki yako kweli utaacha kuniambia?
Hem, ngoja kwanza. Kwa hiyo unamaanisha kwamba umemkuta mpenzi wangu na mtu mwingine tofauti na mimi, si ndio?
Kaka, sio hivyo bwana. Mimi sijamaanisha hivyo.
Pigo la moyo linaniumiza, kila nikikumbuka machozi yananitoka.
Si yani tulikuwa tunazungumzia mfano, kitu mfano.
Mimi ni rafiki yako. Niambie.
Si yani tulikuwa tunazungumzia mfano, kitu mfano.
Ah.
Eh.
Mbona sikuelewi? Unamaanisha nini? Yaani nahisi kama kuna kitu uko nacho ila unanificha, hutaki kuniambia.
Lakini naamini hakuna marefu yasiokuwa na ncha.
Unamaanisha nini? Mbona sikuelewi?
Ah, hamna kawaida. Mimi nikutakia siku njema bwana. Kwaheri.
Mambo mrembo.
Poa, mzima.
Mzima, uko poa?
Niko poa, niambie.
Safi. Wapi?
Narudi.
Aha, okay. Siku ile nimekuja pale mgawani, nilikuomba namba ukasema hauna simu. Lakini baada ya muda kidogo mama akakuita akasema kwamba simu yako inaita. Kumbe una simu ila unaninyima namba kimakusudi tu.
Haikuwa ya kwangu, ni ya mama.
Simu ya mama kweli akuite wewe kwamba simu inaita huko?
Kwani shida yako ni nini? Labda tu namba yangu unitafuta hivyo.
Ah, yani mimi shida yangu hapo. Nataka unipatie namba ili nikihitaji kitu chochote, iwe chakula au kitu chochote pale mgawani, na kupigia unaniletea pale gereji.
Kwani namba ya ofisi ina shida gani kuipigia uniagize chakula?
Ah, sharudisha laini yangu hapa. Ngoja nimpigie madamu wangu kwanza hapa niongee naye, maana alisema nimcheki.
Hello.
Hey, madam.
Oh, kumbe Nelson.
Ni mimi.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri tu.
Sasa nilikuwa nawaza jinsi ya kukupata. Bahati nzuri nimepata namba yako. Tunaweza kuonana sasa hivi?
Ah, tuonane maeneo gani?
Maeneo Surprise.
Ah, basi haina shida. Huo muda ukifika utanishtua.
Okay, sawa.
Ah, namba ya ofisi unajua nini? Yaani nakuwa siko huru, lakini ukinipatia namba yako nakuwa huru, inakuwa vizuri zaidi.
Hapana, nitakupatia wakati mwingine.
Hamna sister, tafadhali nakuomba nipatie.
Okay, sawa. Nakupatia namba yangu lakini sitaki usumbufu.
Haina noma.
Nakwambia tu mapema. Ah, kwaheri.
Fresh.
Chombo chako ni?
Ah, hamna, sio chombo yangu. Kuna kitu nilikuwa namuuliza tu. Haya, poa.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo baba?
Safi tu, habari za hapo?
Safi, karibu babangu.
Sasa tumeendeleaje?
Tunaendelea vizuri.
Ndio.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa. Vipi huyu nimemkuta?
Huyu kaenda kusambua huko.
Aha. Sasa hapa zawadi kidogo hapa. Hii hapa zawadi ya yeye. Hii hapa.
Sawa kabisa.
Hii hapa kwako wewe.
Sawa babangu.
Alafu hii hapa ni ya kwako wewe. Sawa eh?
Shukrani sana baba.
Ila sasa nakusisitiza akija mwambie kama nimefika.
Asante. Umekuja eh? Sawa kabisa. Haya, asante. Asante sana baba.
Haya, asante.
Bora umekuja mama. Kuja eh?
Niambie mama.
Mume wako kaja?
Mume gani tena mama?
Yule mwenye maduka na gari yule.
Yaani
Yule kule.
mume gani yule mama? Na ni sponsor tu. Ehe, anasema.
Yaani bonanza.
Sasa je?
Linatema hela. Hii hapa na mimi nimeachiwa hii hapa.
Amesema niambie.
Nimeambiwa ya mama.
Ya kwangu hii.
Ya kwako hiyo. Bonanza linatema hela.
Ni hatari.
Mara zetu.
Sasa mama, tule tule.
Sasa.
Nakuja.
Vipi mimi natumiaga kileo?
No, hapana.
Au umekulia maadili ya kidini?
Yes, of course, ndivyo ilivyo.
Mimi napenda kulewa. Je, umpendi mtu wa namna hiyo?
Hapana. Isipokuwa sipendi matendo yake, labda akilewa anakuwa mgomvi, mkorofi, anatukana ovyo, ndio huwa sipendi matendo yake.
Hapana, mbona mimi sipo hivyo?
Okay. Kama huko hivyo, hakuna shida.
Basi leo natamani leo. Vipi? Unaruhusu?
Yes, be free. Piga vitu.
Mhudumu. Naomba Serengeti Lemon.
Hivi mama,
Be mwanangu.
kipindi mnaoana na baba, baba alikuwa amepata ajira?
Hapana, hakuwa na ajira yoyote.
Sasa mliwezaje kumudu mahitaji yenu wakati kwa kipindi hicho baba hakuwa na kazi yoyote?
Tuliweza kukidhi mahitaji yetu. Kipindi cha kilimo babako alijishughulisha na kilimo, kipindi cha kiangazi alikuwa anaingia porini kukata kuni na kuuza mikaa.
Na wewe ulifanya kazi gani kwa kipindi hicho?
Kweli leo nimelewa. Vipi ni kweli una mke? Maana toka nimekuja kwako sijawahi kuona mke. Vipi?
Ya, bado sijaoa kwa kweli.
Kwa nini? Nataka wengine tuzeeke bila kuolewa.
Unajua madam ukilewa unakuwa mrembo wewe.
Kweli?
Ya.
Au unanienjoy?
Hapana. Yaani katika kijiji chetu wewe ni namba 2, sikufichi.
Namba moja na.
Samahani, naomba nipokee simu dakika moja nakuja.
Okay, sawa.
Baada ya hapo babako akanipa mtaji, Kujishughulisha na kutembeza mboga na kuuza mihogo.
Eti baba, ni kweli?
Ni kweli mwanangu.
Sasa mama, kama kuna umuhimu wa kufanya kazi au biashara yoyote, kwa nini mimi unanikataza nisifanye kazi yoyote?
Ndiyo mwanangu.
Una akili sana mwanangu. Safi sana.
Samahani madam, kiukweli muda umeenda. Inatosha kwa siku ya leo. Naomba nikurudishe, then wakati mwingine tutaonana tena.
Hapana, mimi bado nalewa.
No, usifanye hivyo. Unajua sasa hivi ushakuwa ni usiku. Napenda nikurudishe nijue uko salama, afu then mimi niendelee na mambo yangu.
Hapana bwana, wewe umepiga simu na mpenzi wako, nenda.
Hapana madam, naomba nikurudishe bwana.
Nenda bwana.
Haya. Basi sawa, haya, poa.
Poa mwanangu. Unajua nini? Yule mchumba siku ile ambaye tulikutana njiani sio demu wangu. Ila sema nini, nilichukua pale namba ili nimcheki, nijaribu kumchekecha mazingira, si unajua? Sasa hapa ndo nataka nimpigie simu nini, nione atasemaje.
Halo? Poa, mzima?
Kwema.
Nani?
Isaac hapa.
Isaac yupi?
Yule nilokujaga siku ile pale mgawani, alafu tena kuna siku tulikutana njiani, ulikuwa unaelekea maeneo fulani hivi kusambaza vyakula.
Ah, kumbe hii ndio namba yako. Ehe, vipi, unahitaji chakula au ni nini shida?
Ah, hapana. Ila nilikuwa naomba tuonane mara moja tu.
Nikwambia nikupa namba yangu, sitaki usumbufu, umeanza eh?
Pigo la moyo linaniumiza, kila nikikumbuka machozi yananitoka. Mama na baba waliniacha duniani, naishi kwa huzuni usiku na mchana. Pigo la moyo linaniumiza, yatima sina wa kunisitiri tena, nabaki kuomba mbele ya Mungu wangu, siku moja nipate faraja moyoni. Nilikuwa mdogo, sikujua maumivu. Leo nakuwa najeruhiwa na maisha. Marafiki wanacheka, mimi